Mkoa wetu wa Tabora tumekuwa na operation ya pamoja tulioanza mwisho wa mwaka 2019 hadi kipindi hiki cha mwaka 2020. Huu ni mwezi wa kwanza tumekuwa tunashirikiana jeshi la polisi na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania, yani TAWA, ni hii kanda ya magharibi, inamaanisha pamoja na mkoa wa Tabora. Operation hii ni mpango mkakati wa kukabiliana na ujangili katika eneo letu, kukamata silaha ambazo zinamilikiwa isivyo halali, hususan katika wilaya ya Sikonge. Na niseme ukweli, katika operation hii tumepata mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Tumekamata silaha 8 ambazo ni rifle 2 na magobore 6, risasi 5 za rifle, lakini tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 15 ambao walihusika katika maeneo mbalimbali. Pia tumekamata meno ya tembo vipande 4 vyenye kilo 10. Kwa hiyo sasa ukizidisha 10 mara 4 ni kilo 40. Lakini tumekamata nyama ya twiga vipande 30, nyama ya pofu vipande 25, nyama ya insi ya vipande 10 na ngozi moja ya sitatunga. Yote hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumefanya kazi na wenzetu hawa wa TAWA, na ni imani yetu kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, maana jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi peke yake na wenzetu wa TAWA hawezi kufanya kazi peke yao. Na pia ni ushirikiano mkubwa tuliopata kutoka kwa wananchi, maana tunajua taarifa ndio mtaji wa kazi zetu sisi vyombo vya dola au vyombo vinavyosimamia sheria. Lakini kutokana na operation kali tuliyofanya na ukamataji huo wa watuhumiwa wa ujambazi na ujangili, imewajengea hofu wananchi wengine kiasi kwamba wameamua wenyewe kwa hiari yao silaha ambazo wanamiliki sivyo halali na kuzitumia katika matukio hayo, walianza kuzisalimisha, na silaha hizo tunazo sisi ambazo tumezikamata, na tumekamata hizo silaha kama mnavyoziona hapa. Waandishi wa habari mnaweza kuziangalia hizi hapa. Si mnaona hizi, mmeziona hizi hapa silaha, mnaziona meno ya tembo mnayaona hayo hapo. Alafu pia mnaona hizi silaha zote hizi tumekamata. Haya ni mafanikio makubwa. Haya yangeleta madhara makubwa sana kwa wanyama wetu, hata kwa wananchi wanaoishi jirani. Maana hawa majangili wanapomkamata mnyama, na hata akikukamata wewe mtu mwingine ambaye unapita kwenye maeneo yao, wanaweza kudhuru pia. Kutokana na operation hiyo, hata ukiangalia wananchi baada ya kuona zingine tumezikamata wakazisalimisha, wamesalimisha shotgun moja, rifle moja na magobore 27 kama mnavyoona, na hizo risasi. Hii ni kazi nzuri ambayo imefanya kwa kuwashirikisha askari wetu wa polisi na askari wa TAWA, lakini bila kusahau wananchi walivyotuunga mkono kwa kutoa taarifa hizo ambazo zimefanyika hayo na mnavyoona ushahidi wapo. Pia tutaendelea sasa kupambana na majambazi na majangili katika mkoa wa Tabora na sehemu nyingine zote kwa kushirikiana na ndugu zetu, maana wenyewe wameshika kanda ya magharibi. Tuko tayari kupa ushirikiano, hata ukitaka tuende sehemu nyingine, sisi tutatoa polisi kutoka Tabora. Na pia niseme ukweli, hatuna budi sasa kutoa wito kwa wananchi kwamba sisi jeshi la polisi tutaendelea kushirikiana na TAWA, na tunaomba sasa wananchi watoe taarifa za uhalifu na uhalifu unaofanyika, uliofanyika, unaotarajia kufanyika, na endapo hata kama kuna viashiria ya hawa wahalifu, ili tuweze kuwakamata. Lakini ndugu zetu wa TAWA, tunapenda kueleza kuwa wale wote wanaomiliki silaha pasipo halali na kuzisalimisha hizo mara moja, kwani msako mkali utaendelea katika maeneo yote ya mkoa wa Tabora pamoja na maeneo mengine ambayo wewe utapenda kwamba tushirikiane na sisi katika kutokomeza masuala hayo.
Rasilimali za wanyamapori ni rasilimali za taifa. Tunatakiwa kuzitumia sisi kama taifa kwa pamoja. Majangili wanapowinda wale wanyamapori wanajinufaisha wao peke yao. Sisi hatuko tayari kwa hilo, tunataka rasilimali hiyo iwe ya kwetu sote. Tutafanya kazi usiku na mchana. Wale wote ambao bado wanafikiri kwamba ujangili unalipa au wanaweza wakapata kipato kutoka kwa ujangili, waache mara moja. Waendelee kusalimisha silaha zao, wafanye kazi halali. Awamu ya tano imetoa fursa nyingi na nzuri kwa wananchi kufanya kazi halali. Kwa hiyo wafanye kazi halali, waachane na ujangili.
Labda tu kwa kumalizia niseme hivi, kama alivyosema kamanda hapa, sisi tuna kauli mbiu, tunasema umoja wetu ndio nguvu yetu.
Nguvu yetu ndio umoja wetu. Hatuwezi kuacha kuwapa ushirikiano TAWA. Wakati wote mnapohitaji, si jeshi la polisi tuko tayari. Tutafanya kazi kwa pamoja, maana tunajenga nchi moja. Hatuwezi kuwa tunagombaniana fito wakati tunajenga nyumba moja. Huyu yupo mkuu wa usalama barabarani mkoani. Wanaposafirisha hizi, hakikisha kwamba anapekua. Wanafanya ni wakamate.